Ustjafarsagafu. Sijui unataka kusema nini kakae, mimi nakunoa. Jamaa huyu sana sio muhadhiri, huyu msomeshaji. Kwa macho yangu madogo mimi nathubutu kusema jamaa anajua sana huyu, ila tatizo lake tu rafiki yake Zudini, hili ndio tatizo. Na wasiwasi manjala sajana sa. Wewe kwa kadiri alivyokujalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kimaarifa, walionaje suali hili kumpenda Rasulullah na kumfuata bwana mkubwa huyu? Viwili hivi ni kitu kimoja ama kimoja cha akisi kingine? Bismillah wa ala barakatillah.
Sababu kubwa ni kwamba tuamini sisi katika Uislamu kuna swala za faradhi, kuna dhuhuri, kuna asri, kuna maghrib, kuna ishai. Zote hizi ukiswali ni wajibu, kisha zina thawabu. Lakini unaposwali katika jamaa, ile jamaa yasababisha ile faradhi yako ya wajibu ipate daraja kubwa zaidi, yani zaidi unaposawirisha kwa baraka ile jumuiya. Kwa hivyo mwanzo tumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala awajumuishie mema hawa wote, kuanzia Sheikh Muharram na Sheikh Abubakar na wengine wote ambao wako nyuma yao au wako mbele yao, inshallah wajumuishie ya khairi yote, khairi dunia wal akhirah. Na sisi tuna imani kwamba kule kukusanyika kwetu hapa la riaan wala suma, hatukuja hapa kwa ria wala kutaka umaarufu, tumekuja ibtighaa limardhatillahi wa hubbihi wa qurbihi, tumekuja kwa sababu ya kutafuta mapenzi yake Mola na ukaribu wake na kutupeleka vile anavyotaka yeye kwa njia mzuri zaidi. Kwa hivyo hiyo ni shukrani ya Mola, ni shukrani ya jumuiya iliyopanga mihadhara kama hii. La pili, nimeamrishwa, nimekalifishwa nizungumze kuhusu alfarqu baina alhubbi walittibai, hal huma mutalazimani au munfakani. Hata kwenye fikhi tuambiwa kuna kaidun lazim na kaidun munfak, yani tufahamu katika tulivyosoma katika Fathul Qarib au vitabu vingine, kuna kitu chaitwa kifungo. Yani huwezi kuvua hii kanzu mpaka uondoshe hichi kifungo, lakini waweza kuvaa kanzu bila kutia kifungo. Hivi vifungo kuna viwili, kuna lazim ambacho hakiondoki, una njia ya kukiondosha. Kuna na munfako ambacho mara nyingine huwa kiko, mara nyingine huwa hakiko. Wametoa mfano huu, wasema maji yanayofaa kujitwahirisha ni yale yanayoitwa maji tu, koma hapo hapo, yani maji. Ukisema maji ya, ina maana una alama tu sual, una question mark, lakini hiyo ya haitadhuru kwa jumla, itadhuru katika sehemu, baadhi ya sehemu. Ukisema maji ya pwani, maji ya mto, maji ya bahari au maji ya kisima, hichi kifungo chaweza kuondoka mara nyingine. Ukisema maji ya kisima, ukishakuyachota yale maji ukayaleta nyumbani, yatakuwa yashabadilika jina, yatakuwa ni maji ya mchungini au maji ya kwenye ndoo, maji ya kwenye keni. Ishaondoka kile kifungo chaitwa kaidun munfak, yani ni kifungo wa wakati maalumu, lakini kisha chaondoka. Maji haya yafaa kujitwahirishia. Lakini ukisema maji ya mchuzi, maji ya asir, ya juice, hii haiondoki. Kwa hivyo haya maji haya, kwa sababu ina kaidun lazim, ina kifungo cha lazima kila wakati, hufai kujitwahirishia. Kwa hivyo hii itakuwa ndio mukadima wetu wa kujibu ili swala tuliulizwa na shekhe wetu. Je, halil hubbu yastalzimu almutabaa? Ni lazima mapenzi yawe na kufuata, ama waweza kufuata bila ya kupenda, na waweza kupenda bila kufuata? Naam. Mwanzo tumtaje bwana mmoja aliyekuwa katika maswahaba wakubwa, na amepata certificate ya mapenzi kupita kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Huyu bwana akiitwa Abdullah.
Riwaya ya Imam Bukhari akiitwa Abdullah ama Muslim, lakini jamaa wakimuita Himar au majina mengine ambayo alikuwa akiitwa. Huyu bwana alikuwa hawezi kuizuilia na kulewa, alikuwa ni mlevi. Akaletwa kwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Mara ya kwanza akapigwa mbati za ulevi, mara ya pili akaletwa, mara ya tatu. Alipoletwa mara ya tatu, jamaa wakasema, wakamwapiza laana. Mtume akasikia baadhi ya maswahaba wamwapiza huyu laana, akawaambia, ndo najibu swala la shekhe wetu, akawaambia la tal'anuhu fa wallahi ma a'lamuhu annahu yuhibbu Allaha wa rasulahu. Mtu amemnywaji pombe tena sio mara moja, mpaka jamaa wale khawarij, yani wenye fikra za hasira hasira, wakawa wamlani, wengine wamtusi. Mtume akamwambia la, lile ninalolijua mimi na ikiwa analolijua Mtume weko mapo hapo, ninalolijua mimi ni kwamba huyu bwana ampenda Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo msimlani. Wanazuoni wote wamekubaliana kwamba hadithi ni sahihi. Hata al-Imam Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah asema istadlalna ala hadha al-hadith ala anna al-muqtadi qad yukhalifu al-muqtada, yani tumepata dalili, si kila mwenye kupenda lazima afuate. Kuna mtu aweza kupenda na aweza kutoka katika mipaka ya kufuata. Kuna na mtu yuwafuata, haya si maneno yake yangu. Kuna mtu aweza kufuata na akawa hapendi. Wako wengi. Tutoe mfano tu, huyu bwana mkubwa Bwana Abdullah bin Ubay bin Salul. Huyu alikuwa wakati Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aingia Madina, ilikuwa bahati mbaya kwake kwa sababu yeye alikuwa achaguliwa kuwa kiongozi wa watu wa Madina. Mtume kuingia, watu wakashughulika na Mtume, wakashughulika na Uislamu. Huyu bwana akawa hana tena nafasi yake, akaficha machukivu, lakini akadhihirisha kufuata. Kwa hivyo ni lazima tuseme hunaka infikakun fi ba'd alwujuh wa hunaka ittifaqun fi ba'd alwujuh. Si kila mwenye kufuata apenda, na dalili ni wanafik. Tukianza na Abdullah bin Ubay bin Salul, alikuwa akifuata, alikuwa akiswali na Mtume. Tena kuswali na Mtume swala yake ni tofauti na sisi, lakini yeye alikuwa hapati thawabu, akifuata na hapati thawabu. Kuna wengine walikuwa wakifanya madhambi na wakaambiwa wao wampenda Mungu na Mtume. Yule anayefuata hampendi Mungu na Mtume na amtimba Mtume. Wakajenga na msikiti, waliwahi kujenga na msikiti, Mola akaamrisha uvunjwe, si Mtume akaambiwa yeye ndo apenda msikiti wake tu la, lakini Mola akasema uvunjwe msikiti kwa sababu kuna watu waswali. Si kule kufuata si ndo kupenda? Si kweli. Lakini mkamilifu wa mwenye kupenda, mkamilifu wa mwenye kupenda ni mwenye kufuata. Kila mwenye kufuata kwa mapenzi, sharti ni hiyo. Kwa hivyo mapenzi ni sharti ya kufuata. Kufuata si sharti ya mapenzi. Hilo paka tulielewe vizuri. Sasa ikiwa tumeelewa hivyo kwamba kuna bwana alipigwa na mbati mara tatu, lakini ampenda Mungu na Mtume, huyu ni wa kwanza. Wa pili, yani tuseme wewe mwenyewe, wanazuoni wa ilmu nafsi watuambia kad yajtamiu alhubbu ma'a albughdhi au ma'a alkarahia. Wasema kuna tanasub saa nyingine kupenda na machukivu hapo ndani katika kupenda. Mtu aweza kuwa ni mpenzi lakini akamuudhi yule anayependwa, na anayependwa aweza kufanya jambo likamuudhi yule mwenye kupenda, lakini haisababishi kuondoka asili ya mahaba ama mapenzi. Tuseme mtu wako akiwa mgonjwa, mtoto wako au mzee wako, mke wako au mume wako akiwa mgonjwa, pengine utakwenda kumtafutia dawa uchungu, ile dawa ya uchungu, na yule mwenye kutumia ile dawa atatumia ile dawa ahisi, yani haipendi ile dawa, lakini ile dawa ndio itamsafisha imuondoshee ule ugonjwa wake. Au kwenda kumdunga sindano. Hakuna mtu ambaye apenda kuingiwa na chuma katika mwili wake, lakini hustahamili kwa sababu watarajia mengine mazuri zaidi. Kwa hivyo mapenzi ni asili ya kila kitu. Kwa hivyo tupende, tufuate. Sayyidatina Khadija radhiallahu anha wa ardhaha, mwanzo alimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, Na hakumpenda akamfuata. Alimpenda kwa sababu ya tabia zake na matendo yake, uso wake, jamali yake. Alimpenda hisan wa maanan, dhahiran wa batinan. Hapo ndio baadaye akamfuata. Twasoma katika sera kwamba hiya allati khatabati nabiyya, yeye Sayyidatina Khadija ndo walomposa, ndo walomtongoza mtume kwa njia ghair mubashir, yani indirect, lakini yeye ndiyo alomtongoza. Kwa nini? Kwa sababu alimpenda alafu akamfuata, lakini si mubashir. Kwa hivyo ni muhimu maashira alislam au maashira almuslimin tuelewe kwamba inna hadha dina matin, dini yetu ina undani, ina ukweto, yani sisi kule kwetu tunasema ukweto, yani ina deep way, ina njia ya ndani. Kwa hivyo faaughilu fihi birifqin, ingieni kwa utaratibu, msiingie kwa vishindo, msiingie kwa balaya, kama kwamba huu Uislamu ni wako wewe peke yako. Uislamu asiyekuwa wewe, anayekukhalifu wewe huyo finnar, kama kwamba ushapewa certificate yani. Yule ambaye amekukhalifu wewe hakufuati wewe, yeye motoni. Ama ambaye hasomi maulidi motoni, mtanisamehe maana najua sote watu wa maulidi. Yule ambaye hasomi maulidi ni mtu wa motoni. Kwani lazima mwenye kupenda lazima asome maulidi? Si lazima. Mtu watatoe mfano wetu kule Lamu. Lamu tuna historia ya wanazuoni wawili, Al-Habib Mansab, kuna na Al-Habib Saleh. Al-Habib Saleh alikuwa na alaka na Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habshi rahmatullahi alayhim ajmain. Akatukua ijaza ya maulidi kutoka Hadhramut. Huyu Al-Habib Mansab hakuwa na ijaza ya maulidi, lakini Habib Saleh aliletewa matwari na wanafunzi. Ali bin Muhammad Al-Habshi alitoa wanafunzi Yemen, akamletea Habib Saleh na hawajaonana, mahaba bado kufuatana hapo, mahaba yale yaliyoko. Akamletea akamwambia, haya nimekuletea na wanafunzi wafundishe watu matari na vigoma. Na vigoma pia vilifundishwa kabisa, alikuwa yeye pia hajui. Lakini Al-Habib Mansab ambaye ndiye alompatia ardhi Habib Saleh, kwa sababu alikuwa ampenda, alimpatia ardhi ajenge msikiti, kisha akampanulia zaidi, akampatia ardhi kubwa zaidi. Alikuwa hataki matwari msikitini. Sasa tuseme mwenye mansabu hampendi mtume? Habib Saleh peke yake ndo ampenda mtume? Ama Habib Saleh ndo hampendi mtume, mwenye mansabu ndo ampenda mtume, hataki matwari msikitini? Ni mambo yako. Sisi alhamdulillah tuna utaratibu, tuna utulivu, twajua wanaume huenda wakakhalifiana, lakini lillah, alhubbu fillah walbughdhu fillah, man ahabba lillah wa abghadha fillah faqad istakmala aliman. Usinichukie, chukia tendo langu ikiwa lile jambo wewe waliona halifai katika sheria, lakini unao uwezo wa wewe kunijadili mimi. Yani elimu yako wewe ulionayo wewe, una uwezo wa kunijadili mimi? Au mimi elimu yangu nilionayo yani ruhusu ni kujadili wewe? Nani alionipa certificate? Certificate si zile za jamia na university, hapana. Zile ni karatasi za kutafuta kazi. Certificate ni Mola Subhanahu wa Ta'ala akuchegue. Kama certificate aliyopewa Saidina Khidr. Khidr alipewa certificate pamoja na kwamba kuna utume wa Nabii Musa. Wende mtume utahukumu dhahir. Wewe una Taurati, mwenye kuzini apigwe rajmi, mwenye kuua na wewe auawe, auliwe, mwenye kuiba akatwe mkono. Lakini kuna mwingine amepewa certificate direct na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Nenda kafanye haya. Uwa yule mtoto ana makosa. Akatalta nafsan zakiyatan bighairi nafs laqad jita shay'an bila shaka. Sasa lakini mimi sheria yangu, mimi ndio mtume wa hapa hivi sasa, yanambia mimi nikuue wewe, lakini kwa sababu wewe mwalimu wangu na Mola wangu ameniambia nije nitafute elimu kwako, nitaheshimu elimu, lakini itikadi yangu mimi umefanya makosa. Hata kama utanilaumu, hata kama utaniambia nisiseme, makosa unayo, lakini sikuchukii kwa sababu umepewa certificate na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo heshima na adabu kwa wanavyoni. Kuna watu Mola Subhanahu wa Ta'ala amewatunuku, yani amewatunuku bure kama wanavyosema Tanzania, amewatunuku bure, amewapatia, wewe hukupatiwa. Katika sharti za ijtihad za wewe kufaa kuzungumza, Alimamu Suyuti ametaja sharti moja muhimu sana. Asema katika sharuti za ijtihad ni uwe na dhakai. Dhakai ni uwekevu, ni mtu kuwa clever, mtu kuelewa mambo, sio mwenye kuchanganya mambo, mwenye kuelewa mambo. Sharti moja ya ijtihadi, kuruhusiwa kusema Jambo ambalo halikusemwa na wanavyuoni. Wako watu wengi wameruhusiwa. Imam Nawawi amesema kadhaa, Alimamu nani Rafi amesema kadhaa. Haya ni sote tumeruhusiwa. Lakini kusema lako jipya, kumwambia mtu wewe ni mtu wa bid'a au wewe ni mtu mpendi mtume, si kazi yetu wala si nafasi yetu mpaka tukamilishe zile ala 12 au 13, ongeza na hii ya 14 ambayo ni dhakai. Tukifika hapo tutaruhusiwa. Lakini nani alokuambia, alokuruhusu kuzungumza mambo mapya ambayo hayajazungumzwa na waliotangulia? Abu Bakar Siddiq hakuzungumza, wala Umar, wala Uthman, wala Ali, wala maimamu wale wanne. Tukimalizia kwa sababu ya wakati, nafikiri tumepata picha kwamba kuna tofauti ya kupenda na kufuata. Lakini hii kufuata yani huja baada ya kupenda, huja baada ya kupenda kisha ndio ikafuata. Na wengine hufuata bila ya kupenda, wanafiki. Hapo pia tumeelewa. Kuna watu tumeambiwa na Mtume siku ya Kiyama watakuja ni wasomaji Qur'ani wazuri, sio hawa wetu, alhamdulillah, wetu Mwenyezi Mungu awahifadhi. Lakini kuna watu wasoma Qur'ani ambao nyinyi hamwezi kusoma wanavyosoma wao, lakini la tujawizu tarakihim, haipiti hata hapa. Wasomaji wazuri, watu wamehifadhi Qur'ani, watu wasomi wazuri, lakini utaambiwa haba'an manthura, waqadimna ila ma amilu min amalin fajalnahu haba'an manthura. Tumuogope Mungu, tuwe na heshima, tuwe na kipimo, tukome pahala ambapo Mola ametuambia tukome.